Katibu Mtendaji Baraza la Vijana Zanzibar Ali Haji Hassan ameitaka jamii kuhakikisha kuwa mstari wa mbele katika utunzaji wa mazingira pamoja na kuhifadhi mikoko ili kuondokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuweza kutumia nishati mbadala, hali ambayo itaweza kuwasaidia kuondokana na athari kubwa kwa vijana, wanawake na watoto wakati wa kutokea kwa athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Ameyasema hayo katika mafunzo ya upandaji wa mikoko yaliyofanyika katika ukumbi wa skuli ya Tumekuja.
Tunatarajia mradi huu utaleta mabadiliko chanya katika kuunga mkono jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia jitihada za Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha kwamba tunatumia nishati mbadala. Kwa hiyo ile programu ya kutumia nishati mbadala ni sehemu ya kuhifadhi mazingira na kulinda mazingira. Kwa hiyo sisi tutawaambia wananchi, tutawaambia vijana kwamba ile mikoko haistahiki kukatwa, haistahiki kutumiwa kwa nishati ambayo ya kuweza kupikia, isipokuwa kuna nishati mbadala ambazo hizo sasa hivi tunatumia kuwemo magesi na nishati nyingine ambayo ni salama kwa mazingira. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa vijana, tuwe mstari wa mbele katika kuhakikisha tunahifadhi mazingira na tunaunga mkono lengo la 13 la malengo endelevu ya dunia la kuchukua hatua stahiki za kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Vijana, wanawake na watoto ndio waathirika wakubwa wa athari za mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuwe mstari wa mbele na kutoa uelewa zaidi kwa jamii kuhusiana na kuhifadhi na kutunza mazingira.
Nao wadau mbalimbali walioshiriki mafunzo hayo wamesema kuwa uhifadhi wa mikoko huleta haiba nzuri ya Zanzibar ya kijani kibichi na husaidia kuzuia maji chumvi kufika katika makazi ya watu pamoja na maeneo ya mashamba.
Kujua kwamba mikoko ni mazalia ya samaki, lakini pia mikoko inahifadhi maji kutokupanda juu na kuweza kuingia katika makonde ya wakulima. Mimi kama kijana, baada ya kupata elimu hii ya umuhimu wa kupanda mikoko, hatua ambayo nitakayoichukua kwa vijana wenzangu ni kutoa elimu kuhusiana na upandaji wa mikoko na namna ya kuifuatilia. Tunafahamu kwamba mikoko mingi inakuwa inakufa kwa sababu kunakuwa hakuna ule ufuatiliaji. Tukisha kupanda tunakuwa ndo tayari tumeshapanda, hakuna ile namna ya kufuatilia. Lakini leo tumejifunza namna ya kuifuatilia mikoko, namna ya kuipanda na namna ya kuweza kuifuatilia, namna gani tunaweza kuifuatilia hiyo mikoko na kurejesha haiba nzuri ambayo mwanzo ilikuwa ipo katika jamii zetu. Mwanzo kulikuwa kijani kibichi. Sasa hivi tutachukua jitihada ya kuweza kupanda hiyo mikoko na kurejesha hicho kijani kibichi.
Maji chumvi yakipanda maeneo ya juu, watu wanakosa makazi, wanakosa maeneo ya mashamba kulima. Lakini ukipanda mikoko kwa hatua moja unaweza kuzuia rasilimali hiyo ili isitoweke. Kwanza naiasa jamii au na ujumbe kwa jamii, kwanza tuhifadhi mazingira, hususan maeneo ya baharini hata na hasa ya nchi kavu. Kwa maeneo ya baharini naasa jamii kwanza wajue hasa nini umuhimu wa ile mikoko, na tutarajie kwamba tuilete ile ukijani wa asili kutokana na mabadiliko ya hali ya nchi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.